Mazoezi na hatimaye kuja kuwasilisha mahali hapa. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa na kwa kweli tunaithamini sana, hatuichukulii poa. Mmefanya kazi kubwa na kazi hiyo tungependa iwafikie Watanzania walio wengi kwa nyimbo zenu, lakini tunaamini ya kwamba nyinyi pia mtakuwa wajumbe wetu, mtapeleka ujumbe huo mahali kule mnakoabudu au mahali pengine mtakapokwenda, mtaweza kuchukua huo wimbo kama wimbo maalum mkaimba, alafu mkaimba na hizo nyimbo nyingine mtakazoziimba, na tutafurahi kama mtaimba kila Jumapili mnapokuwa kwenye ibada. Tumeandaa zawadi kidogo kwa ajili ya washindani, na kwa kweli tuliandaa zawadi ya washindi wawili, wa kwanza na wa pili, na kwa sababu mmejitokeza nyinyi wa kwanza na wa pili, basi wote mtapata zawadi. Naomba sana zawadi hii isichukuliwe kwamba ni thamani ya kazi kubwa mlioifanya, lakini ni kitu cha kuonyesha tu kwamba tunathamini kazi mliofanya, kazi kubwa, na kwamba mmeitika wito. Naamini kwamba wakati mwingine basi tutakaowaalika hawatatuacha wenyewe. Na mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000 na mshindi wa pili atapata shilingi 300,000. Nawashukuru wote wageni, waalikwa, kwaya, wanafunzi wote kwa kuitikia mwaliko wetu, na wote kwa pamoja, kila mtu akifikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa kwa watu watatu, tutakuwa tumewafikia watu wengi sana. Naomba kila mmoja ajiwekee nadhiri ya kuwafikia watu angalau watatu, kwamba wakati wa kuchagua viongozi asizingatie rushwa ambayo kiongozi ameitoa, azingatie uwezo wa kiongozi wa kuleta maendeleo katika nchi yetu, azingatie uadilifu wa kiongozi, azingatie uwezo wa kiongozi wa kulinda rasilimali za taifa letu. Tunaelewana jamani? Kwa ajili ya kwaya ambazo zimeimba, tutafanya utaratibu wa kurekodi nyimbo hizo, tutagharamia, lakini tutaangalia utaratibu tutakaoweka, tutaweka utaratibu mzuri kuona hizo nyimbo zenu mnaziweka vizuri, na ikiwezekana mnaziimba kwa pamoja kama itawezekana, ili nyimbo hizo tuweze kuzitumia wakati mwingine tunapoendelea kuelimisha Watanzania wenzetu juu ya madhara makubwa ya rushwa. Baada ya kusema hayo, kwa kweli tulitarajia tufunge zoezi hili saa 7 na sasa ni saa 7:15. Tusamehe tumezidisha muda kidogo, lakini naomba niwashukuru na niwaambie zoezi letu limeishia hapa, lakini si mwisho wa kuelimishana. Wakati mwingine tutaitana tena. Kwa viongozi wa dini ni kwamba wote tunajua kwamba dini yoyote ile katika nchi yetu jukumu lake kubwa ni kuhakikisha waumini wake wanakuwa kwenye maadili mema, na kwamba kama mtu anatoa rushwa au kama mtu anapokea rushwa, ina maana anakuwa amekengeuka kimaadili, na kwa maana hiyo ina maana huyu mtu kule anakosali yule kiongozi wake ajione tu kama vile amefeli, kwa sababu watu wanaopokea rushwa, wanaotoa rushwa wote ni wachache sana wasiosali, wengi wao ni wanasali. Kama sio Muislamu basi ni Mkristo katika madhehebu tofauti tofauti. Sasa kama wanasali afu wakitoka hapo wanatoa rushwa au wanapokea rushwa, basi tuongeze bidii, hasa viongozi wa dini wawafiki, kwa sababu tunaamini kabisa viongozi wa dini wana waumini wengi na wanaweza kuwaelimisha na kuwaambia kwamba rushwa ni dhambi na kweli ni dhambi. Basi tunawaomba sana kwa kipindi hiki kilichobakia kwenda kwenye uchaguzi, Basi wafanye hilo kwamba walifanye zaidi ili waweze kutufikia, kwa sababu tumesema kupambana kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Basi kila mtu atimize wajibu wake, na kwa viongozi wa siasa na wenyewe pia waone aibu wale ambao wanatoa rushwa, waone aibu hata wananchi wale wanaopokea rushwa, kwa sababu nchi hii ni yetu sote na wala hatuna nchi nyingine. Nchi hii sisi wote tutaishi hapa, tutafia hapa na watoto wetu na wajukuu zetu. Sasa isifike mahali wakati huo huko mbele watoto wetu watuulize kwamba mlikuwa mnafanya nini. Basi wale wanaopokea rushwa na waone aibu, kwa sababu hata kama ungepokea 500,000, 500,000 ya leo utaitumia siku ngapi, wakati umemweka kiongozi aweze kukaa kwa miaka 5 mbele. Kwa hiyo kila mtu aone ni wajibu wake kupambana na rushwa.
Kwa jina naitwa Kosa Mwakapeta, ni katibu wa TLP wilaya ya Mbozi. Zoezi hili la jukumu la kupambana na rushwa ni zoezi ambalo linahitajika liwe endelevu. Kwanza ninawashukuru PCB kwa sababu tayari mmeamka kuliwekea mikakati kabisa kwamba lisemwe kila Jumapili ili wananchi wapate kuelewa haki ya jukumu la PCB. Kwa hiyo na sisi kama chama cha Tanzania Labour Party tunaungana kabisa na nyinyi kwamba tutasimama, tutaongea popote pale, kila wakati kwa wananchi wote tutakaowakuta, waanze kupambana na hili jukumu la rushwa kama vile tunavyopambana na dhambi.